Tanzania ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekanusha vikali madai kwamba kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe ni dhuluma za kisiasa. Badala yake, Rais Suluhu anasema sharti sheria ichukue mkondo wake. Kuhusiana na sera za awali za COVID-19 nchini Tanzania, Rais Suluhu ameiambia BBC kwamba uamuzi wa kutotangaza lokadini wakati maambukizi yalikuwa yamechacha sana ulizingatia kile alisema kwamba ni Tanzania kuwa tegemeo kubwa kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na umuhimu wake kwa chumi za nchi 9 jirani.
Kwa kiasi kikubwa watu wamehamasika kwenda kuchanja. Kwa wasiwasi wangu kwamba hizi zilizokuja zitakwisha kabla nyingine sijapokea. Na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba. Kitu ambacho hakipendezi ni ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, uwe una chama gani, wote mnakuja pamoja mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana.